Hello, karibu tena kwenye Love Package na Mishy Device, na leo kuna darasa kwa ajili ya wanawake wote ambao wanajiamini na wanawake wote ambao wameolewa na wanawake wote ambao wanatumia jiko kwa ajili ya kupikia chakula ama kuandaa chakula, iwe kwa ajili ya mume, iwe kwa ajili ya kwake yeye mwenye binafsi, iwe kwa ajili ya wageni. So karibu niweze kukujuza kuwa jiko lako mwanamke linatakiwa kuwa na kitu gani, kwa sababu sio watu wengi ambao wanazingatia na kujua kuwa jiko la mwanamke linatakiwa kuwa na ABC. Katika social media utanipata kama Mishy Device, unaweza ukanifollow huko kwa sababu madarasa ya ushauri yako katika kila sekta. Kama unahitaji kupata magrupu kwa ajili ya kuona basi vitu vinavyofanyika kwa vitendo ili kutoana ujinga kwa moja mbili tatu, unaweza ukanicheki ukapata kujiunga na group letu kwa ajili ya mafunzo ya wanawake na kujitambua kama wewe ni mwanamke. Lakini pia hata baadhi ya wanaume kama uko na unahitaji kujiunga kwenye group, unaweza ukanicheki ili uweze kujiunga kwenye madarasa ya kujua ni kwa namna gani unaweza ukadili na mwanamke, ukaweza ukadili na wewe mwenyewe, kwa sababu wengi wanaumizwa na mapenzi. Lakini kama wewe ni mwathirika wa swala zima la punyeto, una changamoto ya nguvu za kiume, basi unaweza ukawacheki Natural Energy wakakupatia matibabu na kukuelekeza chakula gani ambavyo unatakiwa uvile na vipi ambavyo hautakiwi kula. So twende zetu kwenye darasa la leo. Ikiwa wewe ni mwanamke na unahitaji kuwa mwanamke smart kuanzia jikoni, basi kuna vitu unatakiwa uwe navyo wakati uko jikoni. Cha kwanza, kitu ambacho hakitakiwi kukosa kwenye jiko lako ni vyombo. Tukisema vyombo hatumaanishi kuwa labda uwe na bakuli, si uwe na kikombe, uwe na sufuria. Vyombo tunavyomaanisha kwa maana kila chakula ambacho unafikiria kukipika kiwe na chombo chake. Yaani usiwe mwanamke wa kuazima vyombo kwa majirani, kwa sijui naomba mwiko, naomba sijui sahani, naomba bakuli. Hii ni tafsiri mbaya sana katika jamii. Inaonekana ni mwanamke ambaye wakati mwingine haujafundwa kwenu, kwa sababu mwanamke ambaye amefunzwa jinsi gani ya kumiliki nyumba, jinsi gani ya kumiliki jiko, hawezi kwenda kuazima vyombo kwa jirani yake. So ukiona wewe ni mwanamke ambaye unaazima vyombo kwa majirani na majirani zako wanakupa, basi kuna namna wanakusema kuwa wewe ni mwanamke ambaye haujapita katika swala zima la unyago. Mwanamke kamili haazimi vyombo kwa jirani yake. So hakikisha jiko lako linakuwa na vyombo, yani vyombo vyako visipungue. Kuna vile vyombo vya umuhimu unatakiwa kuwe navyo. Uwe na sufuria, uwe na mwiko, uwe na kijiko, sijui cha kupakulia chakula, sahani, vikombe na kadhalika. Lakini unakuta mwanamke anavuka barabara na kwenda kwa jirani anaazima mwiko. Mwiko ni kitu ambacho hakiazimwi. Mwiko ni kitu ambacho kina siri kubwa sana katika masuala ya mafunzo ya wanawake. Yaani huwezi ukamwazima mtu silaha yake anayotumia kumvuta na kumfurahisha mwanaume wake. Kwa hiyo mwiko ni kitu ambacho kina funzo ambalo ni siri kubwa sana. Kwa hivyo, kama wewe ni mwanamke unamiliki jiko, hakikisha hauazimi mwiko, hauazimi kitu chochote. Kwa maana ukiwa na tabia ya kuazima mwiko, basi hushindwi hata kutembea na wanaume za watu. Kwa maana mwiko una siri kubwa sana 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 sana. Na ndio maana wakati mwingine kwenye jamii mtu ukienda unamwazima mwiko hawezi kukupatia na mnaweza mkagombana sana. Kwa nini? Kwa maana wanawake wengi wamepitia unyago, so wanaelewa nini maana ya mwiko na vitu vya ndani ama vyombo vya jikoni havihazimishwi. So mwanamke, acha kujidhalilisha, acha kuonekana ni mwanamke ambaye haujapitia unyago, acha kuonekana kuwa wewe ni mwanamke ambaye hujui kitu chochote kuhusiana na mwanamke. Usiazime chombo chochote kwa jirani yako. Hata kama uko navyo havitoshi, jitahidi vitoshe na jipange ili uweze ukanunue vyombo vingine. Kwa hiyo hiko ndo cha kwanza, jiko la mwanamke halitakiwi kukosa vyombo. Kitu cha pili, jiko la mwanamke halitakiwi kukosa mpangilio mzuri wa vyombo vyake. Jamani, Kuna baadhi ya wanawake wengine unaweza ukaingia jikoni utazani kama umeingia store. Yaani mwanamke hana mpangilio mzuri wa vyombo. Utakuta kijiko unakikuta ndani ya majaba ya maji, kikombe sijui unakikuta kiko sijui kwenye karo la nini, sinki la vyombo. Hapana. Huyu sio mwanamke na huu ni uchafu. Kwa hiyo wakati mwingine mtu akija kwako akiona kuwa yani vyombo vyako haviko kwenye mpangilio mzuri, masufuria sijui yapo kwenye vitanda, sijui vijiko viko ndani ya maji, vikombe sijui viko nje, kabati liko kwake. Kwa hiyo mtu anaona huyu sio mwanamke kamili, na tafsiri yake ni mwanamke ambaye mchafu, hawezi kulimiliki jiko. So mwingine huwa anaangalia kama mwanamke hana mpangilio mzuri kwenye jiko lake, je, anaweza akamuhendo mwanaume? Anaweza kuishi na mwanaume? Ndio maana yake. Kitu kingine ambacho mwanamke hautakiwi kukosa jikoni kwako ni ungo. Ungo wa kupepetea vitu. Jamani, kuna baadhi ya wanawake yuko razi aende akanunue makeup ya shilingi 60,000, 70,000, lakini ungo tu wa 3,000 yeye anaukosa jikoni kwake. Kwa hiyo kama mwanamke kamili, mwanamke sahihi, mwanamke msafi, unatakiwa usikose ungo ndani kwako. Na ungo ni kitu ambacho pia si vizuri sana kukiazima kwa mtu, kwa sababu ungo ni kitu cha siri sana. Ungo unaficha siri za watu. Kwa hiyo usipende kuazima ungo, na hakikisha nyumbani kwako, jikoni kwako unaupata ungo. Kuna baadhi ya wanaume wanapikiwa chakula kina mawe. Kwa nini mwanamke hana ungo wa kupepetea? Mboga zinakuwa na michanga. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke hana ungo wa kuchambulia mboga zake. Kwa hiyo ungo ukiwa nao utajitahidi kuchambua hata baadhi ya mambo, lipi ulishike, lipi uliache, lipi ulifanye kwa ajili ya mwanaume, lipi ulipepete ili liweze kuondoka kwa ajili ya mwanaume wako. So kama unahitaji madarasa ya ushauri, unahitaji mafunzo kwa undani zaidi kutokana na hiki ambacho nimekiongea, njoo WhatsApp nitakuelekeza, kwa sababu wanawake wengine hawajapata kupewa mafunzo kwamba kuna 1 2 3, kwa maana wengine hawajawahi kupitia kwenye unyago. So karibu WhatsApp tuweze kutoana mawazo finyu, tuingizane mawazo ambayo yatakuwa tija, ambayo yatakufanya uwe mwanamke kamili na uwe na uwezo wa kusimama kuwa wewe ni mwanamke kamili. Social media utanipata kama Mishy Diaries. Kama unasumbuliwa na nguvu za kiume, hakikisha unawacheki Natural Energy. Kama unapata maumivu, unakuwa mkavu, hauenjoy kwa wewe mdada, wacheki Natural Energy, watakusaidia vizuri kutokana na tatizo lako.